Hivi karibuni Rais Dr. John Pombe Magufuli amezungumza na rais wa nchi jirani hivi kuhusu kuwauzia mahindi karibu tani 700,000. Hii ina manufaa gani kwa wakulima wa Tanzania? Kwa uchache sana.
Kama unavyoona, kwa muda mrefu wananchi wa kilimo hiki cha mahindi walikuwa wanalalamika kwamba hakuna soko la mahindi, masoko la mahindi ni dogo sana. Sasa tumeweza kujitahidi sana kuhangaika kutafuta masoko. Mimi mwenyewe niliambatana na Mheshimiwa Rais katika nchi ya Namibia na tukaenda mpaka Zimbabwe. Tukapata wenzetu kule wanahitaji sana mahindi tani 700,000. Hili tunafikiri kwamba sasa ni fursa pekee kwa wakulima wetu. Wakulima wetu hawa sasa soko limepatikana. Kazi walio nayo sasa ni kuleta yale mahindi tuyauze tukayapeleke kule, lakini pia wakaongeza uzalishaji, wakalime zaidi, wazalishe zaidi, kusudi tuweze kupata mahitaji makubwa, tuweze kuzalisha na tuweze kuuza. Hapa nani Zimbabwe wanahitaji tani 700,000, lakini nina mahitaji pia. Rwanda wanahitaji tani 100,000, Burundi wanahitaji 100,000, Kenya watahitaji, nchi ya Sudani Kusini watahitaji, na nchi nyingine nyingi wanahitaji. Kwa tunafikiri kwamba katika kufanya hivyo ni fursa pekee kwa wakulima wa Tanzania sasa kuweza kuuza mahindi yao, kuongeza uzalishaji ili tuweze kupata mavuno na fedha ya kutosha.